So I got now the second pregnancy.
Pregnancy.
Hiyo sasa nilibeba vizuri throughout kabisa 2016. Nikabeba vizuri, uoga tu ndio ilikuwa mingi. Juu nilikuwa tu nikisikia mtoto hajacheza, Naona tunakimbia scan, tunamwambia kimuangalie vizuri.
Unaona kama amekufa. Oi, oi, niangalie
Cord iko sawa, tunamwambia angalia everything because we know we have lost one and we really wanted a baby.
you are oi.
So huyu tukaenda tukakaa zaa vizuri, nikaenda tu Kenyatta and I had good nurses hapo, walitushughulikia vizuri, nilizaa vizuri and that's now the girl that we have currently.
Oh, she's 3 years.
Yes.
And hiyo ilikuwa inaitwaje? Ilipanguza machozi.
Ah, kinakwambia woi, huyu mtoto hata nakwambia mpaka naogopanga sometime kumchuna juu nasikianga tu nishinde nimemshika, yani nasikianga tu
Kwa nini? Umbembeleze, umpende. Oh.
nasikia upendo yote ilienda hapo. Sasa attention yote yangu ya babake tukaenda sasa sisi wote kwa mtoto mpaka ni kama I think watu walikuwa wanatuangalia nje wanasema first time mothers, lakini first time parents hawaelewi ile tulikuwa tumengoja.
Kwa kasichana, eh. But hawaelewi. And how was your heart? Nightmares ziliisha, mami?
Yes, after Nana, after sasa nimepata ball, sikuwa sasa sikupata hizo nightmares tena, zilienda zikaisha.
And are you a Christian?
But
How was your faith? Ama ulikuwa wewe unaombanga ama wewe unakuangaje? Faith ya outlook yako ya life ilikuwaje that time venye ulilose mtoi?
yeah, I would say I love God. I've been a Christian. Na hiyo time niliuliza Mungu maswali lakini sikushekiwa sana.
Oh, so you are not shaking.
Hizi losses za baadaye ndio sasa zilinimaliza nikasikia.
Sasa acha tuende baadaye. Now you have a baby.
Yes.
Ukataka kutafuta watatu sasa. What happened?
Yes, sasa tukadelay sasa huyu sasa mwenye kasichana kakiwa around 8 months hapo, 8 9 months nikapata ball. So tukaenda scan tukapata ni kaboy.
Oh.
Sasa excitement nikadem kaboy, so tukaanza kuargue, sasa tunaweza funga chapter sasa after hii tunaweza acha.
Tuache.
So tukaenda scan at around 24 weeks, nikaenda University of Nairobi hapo, iko tu Kenyatta. Wakatuambia mtoto ako sawa lakini kuna shida.
How many weeks was that now?
Around 24, it was around 24 weeks hapo.
Okay.
24, 25. So wakatuambia mtoto kichwa ni kubwa, inaonekana inakuwa kubwa na weight yake ni ndogo. Wakatuambia tutafute expert mwingine mwenye atatusaidia, ataangalia huyo mtoto vizuri. So hiyo time tumeamini Mungu, we nullify the doctor's report.
Yes, yes. We know who we are in Christ.
Sema whose report? You know we are. So tukaenda kwa our friends wanaitwa kina Gulavis, wakaturefer to one expert ako Aga Khan, anadeal na mama na mtoto kwa tumbo. Ndio hiyo the first day David sasa my husband alikuwa job, hakuwa amepewa ruhusa, so nilikuwa niende alafu nimwambie results, alikuwa anikujie akuje kunimeet huko sasa Aga Khan. Huyu daktari akaniambia, mimi huwa sidanganyi watu, so sitakwambia ni kuzuri na si kuzuri. The baby is not doing fine. He is too small and kuna shida na aliyesema kulikuwa na shida na heart na brain yake na kichwa. So hiyo ilinishtua.
Oi.
Nikamuuliza, lakini akaniuliza unaamini Mungu? Nikamwambia yeye naamini Mungu. Ambia I have cases where watu wakiamini Mungu cases huwa zina issues huwa zina change.
Zina change, eh.
Yes. Alafu akaniambia tulienda akiwa around now 28 weeks sasa ndio tulienda kwa huyu daktari mwingine. Akatuambia at around 32 weeks I would prefer kama tunaweza toa huyu mtoto, kama hakutakuwa na anything kugrow na vile huyu mtoto wako, would rather remove the baby at 32 weeks. So nilitoka hapo nikazima simu, nilikuwa peke yangu.
Oi.
So David hajatoka kazini, nikazima simu and I started crying. Nikaenda town bado nalia, napanda matatu, nilikuwa nimekaanisha na kijana mwingine hapo. Mi nalia, anashindwa huyu dem ni nini, karibu hata anilipie fare juu mi tu nilikuwa nalia nashindwa.
Oi.
Sasa hiyo mtoto ameanza kukick, so akikick nilikuwa nasikia namhurumia, nasema oi, aka katoto nimeambiwa katatolewa at 32 weeks.
We ngoja.
Yes.
Oi, wacha tupumue kwanza. Tupumue kwanza na hiyo oi.
Ui Jehova, wacha tupumue kwanza na hiyo tuchukue short break. Ui, pole mami.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.